SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Mimi naitwa Patrick Mongela, ni mkurugenzi wa mipango na mikakati wa Benki ya Maendeleo TIB.
Sawa, sisi tumekuwa wahudhuriaji hapa, tuko hapa toka jana na leo tunaona tunaelekea sehemu nzuri kwenye hitimisho, na tumesikiliza changamoto mbili tatu za ndugu zetu wenye magara, wafanyabiashara na wengine kama hao. Haswa haswa ambacho nilikuwa nataka tukiweke wazi na tukizungumze kwa mapana ni juu ya kila miaka inavyozidi kwenda, asilimia ya ukopeshaji kwa sekta hii ya kilimo inazidi kupungua, na sijui mbeleni huko tutafika kwenye hali gani zaidi. Inaonekana mabenki itafika kipindi sasa itashindwa tena kutoa mikopo. Unadhani sekta hizi zinabidi zijiweke sawa sehemu gani ili turudi kwenye ile hata ile asilimia 13 tu ya mwaka 2014?
Kupanda na kushuka kwa level ya mikopo inayotolewa kwenye sekta inatokana na vitu vingi. Mojawapo ni inawezekana watu wanaokuja kuomba mikopo wamepungua, au vile vile inawezekana ni hali ya watu urejeshaji wa mikopo, lakini vile vile inategemea na vihatarishi au riski zilizopo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwamba mikopo saa zingine inapanda kiasi chake. Kwa hiyo inategemea pia na appetite ya benki kukopesha kwenye sekta hizo. Na ukiangalia kama kukiwa na vitu kama ukame, kwa hiyo kilimo labda hali ya ukulima inapungua, watu hata wanaokuja kukopa kwenye sekta ya kilimo itapungua. Kukitokea na hali ya hewa nzuri, kwa hiyo itapanda. Kwa hiyo ni swala la kuangalia ni mbinu gani zinaweza kutumika, labda kuongeza miundombinu ya umwagiliaji ili kuhakikisha kwamba kila mwaka unavyoenda watu wanaoingia kwenye kilimo wanakuwa wengi zaidi.
Kutokana na takwimu ya benki yako ambayo unaifanyia kazi, kwa mwaka huu ilitenga kiasi gani kwenye sekta hii, kwenye upande wa mikopo?
Sisi benki yetu kwa sasa hivi tulitoka kwenye kugharamia miradi ya kilimo moja kwa moja. Benki ya Maendeleo TIB ni benki ya serikali, na zamani ilikuwa na dirisha la kilimo ambapo tulikuwa tunatoa moja kwa moja mikopo kwenye miradi ya kilimo, lakini baada ya muda ile dirisha la kilimo ndio likatolewa ikaenda kuanzishwa benki ya kilimo. Kwa sasa hivi benki ya kilimo ndio inayoshughulika hasa na kutoa miradi ya fedha za miradi ya kilimo, lakini sisi Benki ya Maendeleo TIB tunajishughulisha zaidi na miundombinu ya viwanda na viwanda na miradi ya maendeleo.
Unadhani mkutano huu unaweza ukarudisha hali ya mikopo kwa wakulima?
Nadhani cha kuangalia mkutano wenyewe kwanza sio kwa ajili ya wakulima. Kwa hiyo tuweke labda kumbukumbu za zao. Mkutano huu ni kwa ajili ya nafaka, na nafaka ni baada ya zao tayari kuvunwa. Sasa linaongelea namna ya kuwasaidia wasindikaji, wenye maghala na wasafirishaji, watu wanaodili na logistics. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo nimeona wafanyabiashara wapo tayari na wana mwamko kwa ajili ya ku take advantage ya soko hili la SADC, na nadhani kutakuwa na mwitikio mzuri na tutaona matokeo mazuri kutokana na mkutano huu.
Umejifunza nini kwa awamu hii ya serikali hii kuamua kukutana na wadau mbalimbali kwenye masuala ya nafaka kama hivi?
Ni jambo jema kwa sababu saa zingine serikali inapokuwa yenyewe imekaa peke yake inakuwa haijapata taarifa wala kujua wadau wana changamoto gani. Kwa kukutana hivi inasaidia kwamba serikali inajua changamoto zilizopo za watu wake na hivyo kuweza kubuni mikakati na sera ambazo zitasaidia kutatua changamoto hizo.
Nini wito wako?
Nadhani watu zinapokuwepo mikutano ya wadau namna hii inapoitishwa na serikali wajitokeze kwa wingi ili waweze kuona serikali imejipanga namna gani, lakini vile vile waweze kuongea changamoto zao ili serikali iweze kuzifanyia kazi na kuboresha mazingira yao ya kufanya shughuli zao.
Asante sana.
Haya, asante.
Asante.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.